Nimekaa zangu hapa nimeuchuna, mtu anataka kuleta shobo wakati mimi na yeye hatuongei, anataka kuniletea shobo. Ameatimba. Utajijua, utajijua, utajijua mkodombwe, umekosa mume unazeeka na upwiru. Hivi wewe Chaupele, ni kitu gani hasa unachokitafuta kwangu? Nimekaa hapa nimetulia, umekuja unaanza kunitibua nywele za sirini. Aya, majungu yako unamletea nani? Nani anazeka na upwiru? He, we mama vipi kwani? Unaongea na Vodacom huduma kwa wateja au unaongea na watu wa TANESCO? Mbona sikuelewi? Mi nimekuongelesha? Mi si nimekuja hapa nimekaa nimesimama zangu na shanga mtu unaanza kunipigia lijisongi, na mi nikaona usiwe unyonge nikapiga lijisongi langu remix. Yaani kujua mtu unamtafuta undani, angalia remix yako. Hiyo nyimbo kaimba nani? Hiyo nyimbo kaimba nani? Nyimbo haijulikani, umetunga hapa hapa. Mi mwenzio si nimeimba nyimbo inajulikana, inaitwa Ameatimba Kayatimbanga. Wewe umetunga nyimbo ili tu nipe kijembe. Kijembe nimekupa shogangu, uende ukalimie, maanake wewe ndo umeanza. Ila mimi mwenzako nimekuja hapa na kitu kingine muhimu. Yametushinda kwenye kasri. He, eti unakaa unasema najiachia, najiachia. Mwisho nakwambia leo kujiachia kwenye kasri. Nini? Saradini jini wa baharini. Hakuna cha nini. Maskini mwanangu kashaanza kuwa kichaa. Sijui radhi niliyompa imempata. Anaongea vitu sivielewi na waganga wako mbali. Sijui hata nitafanya nini jamani. We mama, yaani mimi nakwambia vitu vya maana, we unaniona mimi tatu mzuka. Aya, subiri tuone huyo mwana Chaupele atakuja kukupa taarifa kuwa tumetolewa baru. Mwenzako nakwambia nishapata wa kunstiri, wa kunipoza mwili. Ulikuwa unasema sema eti upati mwanaume, nimepata mwanaume. Halafu sasa surprise, hakuna cha surprise wala spana. Eti nimepata bwana. Huyo bwana naye kapotea njia. Jamani, mimi kuna tunaonea huruma nyinyi. Mtu kabisa anakuwa mwanaume wake zinduna, mtoto na mdomo kama chuchunge. Ukiongea umalizi. Mwanaume anatakiwa kusikilizwa, apewe heshima. Kama sisi wazee wako tulivyoishi zamani, tulikuwa na maadili kweli kweli. Soma binti wa sasa hivi. Tazama kwanza kiguo chako ulichovaa, kitovu chote kiko wazi. Unafanya umalaya kwenye kasri, unaigawa na kuuliza. Hehehe, halo, halo ya umembe usiku kukatika kwenye tendo. Eti naenda kuwa mke wa waziri. Labda Waziri Sonyo, yule mwimbaji marehemu aloimba baby baby nalia. Sijui unamjua huyo, ndo anaweza akawa labda mume wako huyo waziri. Eti waziri wa kwenye kasri, waziri wa nyoko. Hii, mama, leo umenipa kubwa. Hii, mama, kumbe ulikuwa unachamba halafu umebakisha watu wa reserve. Mama unachamba wewe. Eti mimi niolewe na Waziri Sonyo, sio waziri wa kasri. Jamani.
Mganga Panya, kuna tatizo gani?
Unakuja hea hea, heka heka, furugu mechi.
Mfalme, kimeumana. Wale nyoka wa miaka mingi tuliowazuia na kuwatupa huko kwenye jangwa, hatimaye wanaingia kwenye kasri wanavamia, na hatuna uwezo wa kuwazuia. Ewe mfalme, tunafanyaje?
Eti nini? Nyoka wanarudi? Oh, tumekwisha. Majeshi yanaweza kupambana na nyoka, hatimaye nimeyatuma kwenda Hemba. Panya, tutafanya nini sasa?
Mfalme, hapa hatuna namna nyingine ya kufanya. Hakuna makangabilite wala majorite. Kinachotakiwa ni kila mtu kunusuru uhai wake. Kila mtu atoweke akimbie, atabaki atakuwa anataka kuwahi viwanja ahera madukani.
Eti nini? Yaani tukimbie tuache kasri? Hapana, hakikisha unatuma wanajeshi kwenda kupambana na hao nyoka. Watu wakapambane, pumbavu, haraka!
Mfalme, hapo nje hakuna mwashi wala sungusungu. Watu wote wameshika njia. Usihi mfalme wangu, tukimbie sasa, maana tunaelekea kufa mfalme. Kama hutanisikiliza mimi nakuacha mfalme wangu, uendelee kupambana na hali yako.